Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mwakilishi wa familia ili aweze kutoa neno la shukrani. Karibu aliyeandaliwa.
Kristo tumaini letu. Mhashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Mhashamu Telesphori Mkude, Mkude, Baba Askofu mstaafu Jimbo la Katoliki Morogoro, Mheshimiwa sana Padre Servaas Kwembe, naibu askofu wa Jimbo la Katoliki la Morogoro, Mheshimiwa sana Mama Mkuu wa Shirika la Masista wa Moyo wa Maria Morogoro, Sister Pudensiana Kibena CICM, Mheshimiwa mapadre Jimbo Katoliki la Morogoro, mapadre ya mashirika ya kitawa, mapadre ya mashirika ya kitawa, Waheshimiwa mashemasi, Waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa siasa na serikali mliopo hapa. Itifaki imezingatiwa. Wapendwa sana marafiki, ndugu na jamaa wa hayati Padre Rogatus Basili Zongo na waombolezaji wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, kwa niaba ya familia ya hayati Padre Rogatus Basili Zongo, Basili Zongo, ingawa sote tu wafiwa na tunaomboleza kifo cha Padre Rogatus Basili Zongo, lakini tunawiwa kutoa pole zetu kwa washamu maaskofu wetu, maashamu askofu wetu, mapadre, wanajimbo, mashemasi, watawa wa kike na wa kiume, na ni nyote mliopo hapa kufuatia kifo cha mpendwa baba yetu wa kiroho hayati Padre Rogatus Basili Zongo. Familia ya hayati Padre Rogatus Basili Zongo kwa umoja wao wanatoa shukrani nyingi sana kwa washamu baba askofu wetu Lazarus Vitalis Msimbe SDS na Telesphori Richard Mkude kwa kumpokea kuwa mmoja wa watoto wao kwa huduma ya upadre. Washamu maaskofu, ninyi mlifanya kazi za kichungaji na hayati Padre Rogatus Basili Zongo, mkimtuma katika parokia mbalimbali, mlimpa dhamana ya kulitumikia kanisa na watu wa taifa la Mungu kwa huduma mbalimbali za kiroho alizozitoa kama padre kwa muda wote aliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru sana ninyi maaskofu wetu kwa kumtunza na kumuuguza ndugu yetu hayati Padre Rogatus Basili Zongo, na hasa pale afya yake ilipoanza kuzorota. Mlionyesha kumjali kwa kuhakikisha mnampeleka kwa matibabu ili afya yake iimarike, kupona na kuendelea kutoa huduma za kichungaji kwa namna ambayo ingeweza. Lakini siku ya Jumatano, kama alivyotangulia kusema katibu wa jimbo, tarehe 27 mwezi wa 4, hali ya afya yake ilibadilika ghafla na Mungu alipenda kumuita kwake. Poleni sana maaskofu wetu kwa kufiwa na padri wenu. Tunawashukuru ninyi mapadre wenzake, wanajimbo na mapadre wa mashirika ya kitawa kwa namna mlivyoshirikiana naye katika kazi zenu za kichungaji. Nanyi pia tunawapa shukurani papo hapo, tunawapa pole nyingi sana kwa kufiwa na padre mwenzenu. Tuna shukrani zetu pia tunazitoa kwa masista wote wa shirika la Moyo Safi wa Maria Wa Jimbo Katoliki la Morogoro wakiongozwa na mama mkuu Sister Podensiana Kibena pamoja na bunge lake lote kwa namna mlivyoshirikiana na ndugu yetu katika kulihudumia kanisa. Nanyi hali kadhalika tunawapa pole kufuatia kifo cha hayati Padre Rogatus Basil Zongo. Shukrani zetu tunazielekeza kwa wasimamizi wa kituo cha malezi kwa wazee na wagonjwa, madaktari, wauguzi na wale waliomhudumia ndugu yetu hayati Padre Rogatus Basil Zongo wakati alipokuwa anaumwa. Mungu awajalie mema mengi katika maisha yenu kwa huduma na upendo wenu. Baba Askofu, sisi wanafamilia wa hayati Padre Rogatus Basil Zongo tunamshukuru Mungu kwa maisha ya ndugu yetu. Kwetu sisi alikuwa ni mtu wa upendo, umoja, mshikamano na usitawi wa familia. Yeye alikuwa ni kiongozi wetu, baba mlezi wetu, mshauri, mfariji, na zaidi ya hayo alikuwa mwombezi, mpatanishi wetu. Tumempoteza mtu muhimu sana katika familia yetu, lazima nikiri. Tunamshukuru kila mmoja ambaye alikuwa sehemu ya kukua, kusitawi, kufanikiwa katika maisha na kazi zake za kichungaji hayati Padre Rogatus Basil Zongo. Sisi wanafamilia wa hayati Padre Rogatus Basil Zongo twaja kwenu nyinyi nyote, kuanzia mashamu askofu, mapadre, mashemasi, watawa wa kike na wa kiume, nani nyote mlipo hapa katika maadhimisho ya misa ya kumwombea ndugu yetu. Kwa pamoja tuendelee kumwombea mpendwa wetu Padre Rogatus Basil Zongo ili Mwenyezi Mungu kwa huruma yake ya milele amlaki na kumhesabu miongoni mwa wateule wake mbinguni. Nataka niseme hili kwa wanafamilia. Padre Zongo ndugu yetu marehemu amelala hapa mbele yetu, alikuwa kiunganishi wa familia, alikuwa ni mshauri na alikuwa mpatanishi. Sasa basi, ili kumuenzi, naiomba familia pamoja na kanisa kwa ujumla, yale mema yote aliyokuwa anatenda yawe kumbukumbu kwetu, yatuongoze katika maisha yetu sisi tuliobakia hapa duniani. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, Baba Askofu, kwa niaba ya familia, kwa sababu wewe ndiyo baba wa Rogatus Zongo, naomba nichukue fursa hii sasa nikukabidhi kile kidogo ambacho kimetolewa na familia kama pole, ukiwa kama baba yetu. Kristu